Watazamaji wetu, karibuni sana Saturday tukiwaletea neno tukiletewa ni mchungaji John, na nafikiria mtabarikiwa sana mko nyumbani. Na tuombe. Mungu, tunasema ni asanti kwa sauri ya siku ya leo ya Saturday. Ile neno tutaletewa ni mchungaji wetu John, najua itakuwa ya kubariki mtazamaji wetu ule wako hapa ndani ya Kenya na nje ya Kenya, na mimi najua Mungu utatufanya mzuri. Najua baraka itakuwa juu yenu. Katika jina la Mwenyezi Mungu, amen. Karibu sana Mchungaji John.
Asante sana Baba Shiro. Tuna wingi wa shukurani kwa sababu umetufuata wiki hii ambayo ni wiki ya maombi, na siku ya leo ikiwa ni siku ya Saturday, Bwana angetaka tuombee prisoners. Unajua mtazamaji wetu ya kwamba ni jukumu letu kuombea wote ambao wamefungwa. Maandiko ya Bwana katika kitabu cha Waebrania 13 na mstari wa 3, Hebrews chapter 13 and verse 3, Biblia inasema, "Remember those in prison as if you were their fellow prisoners, and those who are mistreated as if you yourselves were suffering." Tumeambiwa ya kwamba tukumbuke wote ambao wamefungwa. Na ni vizuri nikujulishe mtazamaji wangu na mtazamaji wetu ya kwamba Agano la Kale pia kulikuwa na mahala ambapo watu walikuwa wanawekwa kama wafungwa. Ukisoma katika kitabu cha Jeremiah chapter 38 verse 6 to 13, utaona ya kwamba kulikuwa na cisterns ambazo watu walikuwa wamewekwa, na wakati zingine zilikuwa dry cisterns, wakati mwingine kulikuwa na cisterns ambazo zilikuwa na maji kama njia moja ya kuweka wafungwa. In the New Testament tunakuta ya kwamba Herods na pia the Roman government walikuwa wako na mahala ambapo wafungwa walikuwa wanawekwa. Na ukisoma katika kitabu cha Luke chapter 3 and verse 20, tunaona John the Baptist kuna mahali ambapo alikuwa amefungwa. Ukisoma katika kitabu cha Acts chapter 12 and verse 4, tunaona Petro kuna mahali alikuwa amefungwa. In Acts chapter 23 and verse 10, tunaona Paulo pia akiwa amefungwa. Lakini ni vizuri niwaambie mtazamaji wetu ya kwamba kuna wafungwa mara mbili. Kuna wale wafungwa ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa yao, na kuna wafungwa kategori ya pili ambao wamefungwa lakini hawajafanya chochote. Na hao kategori wawili hata katika Biblia tunawaona. Kategori ya kwanza, wale ambao wamefungwa kwa sababu ya makosa yao. Kwa mfano katika Matthew chapter 27 and verse 16 to 26 tunaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Barabas. Barabas alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ambayo ni mabaya. And in verse 16 inasema, Matthew 27 and verse 16, "At that time there had a notorious prisoner called Barabbas." Alikuwa a notorious criminal, a notorious prisoner, mtu ambaye alikuwa ni gaidi, gaidi, gaidi wa hali ya juu. Na kwa hivyo kuna wale ambao kweli wamefungwa kwa ajili ya makosa yao, ili hali kuna wale ambao walikuwa wamefungwa lakini hawakuwa wamepata ama wamefanya makosa. Kwa mfano, Yesu Kristo aliwekwa ndani ya gereza, lakini Yesu Kristo hakuwa amefanya chochote. Paulo alifungwa na yeye hakufungwa kwa sababu ya makosa yoyote ambayo alifanya. Pia Epafras na wengine walifungwa sio kwa sababu walitenda mabaya, lakini kwa sababu ilionekana ni vizuri wawekwa. Na kwa hivyo tunapoomba ni vizuri tujue kwamba kuna wafungwa ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa yao, na tutawaombea kwamba Bwana atawasaidia waone makosa yao, pia waweze kutubu na waweze kumjua Kristo. Wale ambao wamefungwa kwa sababu ya mambo mengine lakini hawajafanya hatia, tuwaombee ya kwamba Mungu atawapa neema yake katika mahala ambapo wako wakiwa wamefungwa, na pia tuombe ya kwamba ukweli utajulikana na ya kwamba Mungu atafanya wakati ambapo watatoka mahali pale. Hebu na tuombe.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo ya Jumamosi ambayo Bwana umetupa na ili tuombee wafungwa. Kama vile Bwana umetujulisha ni ya kwamba kuna wale ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa yao. Kama vile katika Biblia tunasoma juu ya Barabas ambaye pia alikuwa gaidi sugu na ambaye alikuwa amesumbua wengi. Na Bwana tunawaombea wote ambao wameshikwa kwa ajili ya makosa yao, ya kwamba Bwana utawasaidia waone makosa yao, watubu, na ya kwamba Bwana wakujue kama Mwokozi wa maisha yao, na watakapotoka wakutumikie katika nguvu zao. Kuna wale ambao wamefungwa lakini hawajafanya chochote, kama vile Yesu Kristo, Paulo na wengine. Bwana tunawaombea neema yako wakiwa gerezani. Tunawaombea ya kwamba Bwana utawasimamisha na ya kwamba wakati wako Bwana ukweli utajulikana na watatoka gerezani, kwa sababu Mungu umetuahidi ya kwamba Mungu ambaye anasikia maombi yetu. Basi tunawaombea wote ambao wamefungwa ya kwamba Baba wa mbinguni neema yako itawatosha wakati huu mgumu. Baba, ni asante kwa sababu ya kusikia maombi yetu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Asante kwa sababu ya kuzidi kujiunga pamoja nasi, na tunashukuru ya kwamba umezidi hata kushikilia kazi ya Mungu, na paybill yetu ya AIC Riruta ni 493137. 493137. Katika account weka sadaka ama fungu la 10 ama sadaka ya shukurani. Bwana akupanulie mipaka, akupee mingi ya kazi yako na huduma yako na pia ya kazi ya Mungu. Bwana akubariki sana. Amen.